Katika pitapita zangu nimeshakumbana na jamaa ambayo namfahamu sana kama Sugar Boy, the Sugar Boy Kiingereza jina lake Achillian, ndo wewe?
Yeah, the Sugar Boy, the Sukari Dume, the only one single romantic man by from Sage Music.
Majina yako yote hayo?
Yeah, nilikuwa najitambulisha tutaweza.
Wow, nina Achillian bana, sijakuona humu ndani ukicheza, inakuwaje?
Nilikuwa siko fresh kiafya sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa naandaa kama safari, kwa hiyo sikutaka ni disturb wenzangu kuonyesha kwamba nitakuwepo wakati sitakuwepo.
Wow, tukiachana mambo ya mechi labda tuelekee katika kazi. Kuna kazi ipi labda nyingi ambayo unaiandaa kwa siku hizi?
Kama walivyoniambia mashabiki kwamba wanasubiria kwa hamu sana video za Blue Sky EP. Ndio kitu ambacho nachokifanya kwa sasa. Mungu akisaidia, huu mwezi tunaoanza hapa ni mwezi wa 5, nitaziachia.
Lakini nimesikia kwamba mnakimbizana na Mr. Gavi katika muziki, mnashindana naye. Ndio hivyo?
Mimi sikimbizani na mtu, sishindani na mtu. Huenda ananikimbiza hapo, mimi sijui sababu anayekimbia hapo mbele ajui anayemkimbiza nyuma.
Alafu unampa nani tuzo kama akikuletea Mr. Gavi na Dennis Classic na Snake G?
Kumpa tunzo kwa kipengele kipi kwanza?
Labda kwa uimbaji bora.
Uimbaji bora unazidiana, unaweza kuimba bora sababu una uandishi mzuri au una melody nzuri au unajua ku act. Sasa uimbaji bora wewe ungeniambia.
Tuseme sauti bora, sauti nzuri, nyororo nzuri kabisa, sauti yani nzuri.
Sauti nzuri mimi naweza nikampa Sadi Baba, Brother Ali Melody. In short naweza kusema kila mtu ana sauti nzuri, sasa ina depend na jinsi gani mtu amefurahia, wana melody nzuri wao.
Kwa wale niliowataja hamna hata mmoja anaweza kumpea tuzo ya sauti bora.
Sauti, kila mtu ana sauti yake na sauti ina depend. Jinsi wanasema le goût et le choix inakuwaka kwa mtu binafsi jinsi anavyojisikia. Mimi kwangu hapo wana sauti zao ambazo ni nzuri, ila kwangu mimi siwezi nikachagua, bora nichague mwingine.
Kwa mechi iliyopita ukuwepo, haujacheza na hii sijakuona ndani. Labda umeona kwanza tofauti uko vipi kati ya mechi ya mwanzo na hii?
Mechi ya kwanza kulikuwepo wasanii wengi, ila kwa sasa nawagundua kama wawili au watatu. Mechi ya kwanza ilikuwa kiprofessional kidogo sababu kulikuwa vuta ni vute na watu walikuwepo wengi, ila kwa sababu watu wameweka kwanza pesa kulipa, unaona kuna watu wachache sana kuliko mechi ya mbele. Na mechi ya mbele ilikuwa na skendo kubwa sababu ilikuwa inapostiwa na kila msanii. Mechi ya sasa mimi naona ni ya kawaida tu.
Okay, kingine labda kwa upande wako kwa nini sijakuona ukicheza? Sijui kwa sababu gani. Umeshajibu ile swali nadhani.
Sijajibu.
Kwa nini hujacheza?
Kuongea kweli ilikuwa ni kwa sababu ya muda. Kwenye maisha yangu mimi najua kutofautisha kipi ambacho ni muhimu na kipi ambacho ni lazima. Ilikuwa ni muhimu sana niwepo kwenye mechi, ila sikuona ulazima sababu kuna vitu vingine ambavyo nilikuwa nafanya. Niliweza participate kwa entraînement, mais nilikuwa wakati nimefika hapa nilikuwa desi kuona sikukuwa miongoni mwa watu ambao wamewaweka tip 1, na kuna kitu ambacho sikuweza ridhia hiyo kuchangia jezi. Nikamwambia Elias ndugu yangu, kwa hiyo kuchangia jezi acha nitafanya reverse, yani mechi ambayo utakaokuja. Haijatokea kwa sababu nilikuwa na vitu vingine ambavyo nilikuwa napanga. Nafikiria kwamba before wiki haijaanza nitakuwa nafanya safari zangu kwenda kumaliza video, ndio hivyo ndio maana sijakuwepo.
Kumaanisha kwamba wewe hujacheza kwa sababu umefanya dharau ya kutokubadilishana jezi. Yaani kama wangelikufanya ucheze kwa nani ya kwanza ungecheza.
Tuwe tuna approprier mamo par masanse yao. Unaposema dharau hapo na confuse watu. Na mtu akisema dharau atasema da jamaa na dharau, kumbe sio dharau. Nimesema kuna utofauti kati ya kitu ambacho kiko important au necessaire na kitu ambacho kiko prioritaire. Ilikuwa important na ilikuwa necessaire mimi nicheze match, na haikuwa prioritaire sababu kuna vitu vingine ambavyo nilikuwa nafanya na ni muhimu na ni vya msingi kwangu na kwa mashabiki.
Wow, nadhani kwamba inaweza kufikia ukomo. Kwa heri.
Asante.